Walikwa basi ni wakati mwingine mzuri ambao nitaomba sasa yule matroni ambaye amemfanya usiku wa leo bibi harusi wetu mtarajiwa kumpa kampani nzuri kabisa, na yeye hivyo hivyo atakuwa anajiandaa kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi wetu, na wakati anasafisha njia kuhakikisha, je, watoto hawa na mabinti hawa wamesafisha njia sahihi kabisa kwa ajili ya malkia wetu Dotto ambaye ametufanya usiku wa leo kufika mahali hapa apate kupita. Basi wakati nitaomba sasa matron, tafadhali DJ, kazini kwako kwa wimbo wa maandalizi kwa matron.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha mimi, dhambi zangu kuziosha.
Aba.
Kwa Baba nanyenyekea, oh, mwamba ni salama, niko kwenye mwamba, ni mwamba salama, ni salama, sitarudishwa nyuma na chochote. Mwamba ni salama, nimesimama kwenye mwamba.
Okay, asante DJ. DJ, asante. Basi wakati nitaomba sasa matron atakuwa anaingia ndani ya ukumbi wetu, na wakati anaingia, tafadhali wageni walikuwa ni ruhusa kabisa kumshangilia wakati anaingia, kwa maana na yeye amependeza kama malkia wetu usiku wa leo alivyopendeza. Basi wakati huu DJ, naomba sasa wimbo special kwa ajili yake. DJ, kazini kwako.
Ya Mungu haina makosa,
Cheche. We.
ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa.
Hapa.
Kazi ya Mungu kweli haina makosa,
Wewe.
ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio chochote, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio chochote, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi,
Hapo. Weche. Hapo. Maombi tele. Hapo. Wewe.
ni maombi, sio uchawi, ni maombi, si ni maombi.
Hapo. Cheza. Okay, asante DJ, asante. Wageni waliko tupige makofi na vigelegele tafadhali. Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Usiku wa leo amechinja kakuku, ndio maana kamdomo kake unakiona ni kazuri. Tupige makofi na vigelegele. Kuna wadada wengine wanamuonea wivu. Tafadhali makofi na vigelegele kwa ajili yake. Okay, mabibi na mabwana, wageni walikwa, tuko mahali hapa kwa ajili ya usiku mzuri na special kabisa kwa ajili ya binti yetu mpendwa Dotto. Karibuni sana mabibi na mabwana. Basi wakati wa wageni walikwa ni wakati mzuri ambao yule malkia ambaye ametufanya usiku wa leo kufika mahali hapa sasa yuko tayari kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi wetu, lakini hawezi kaingia wakati tumeketi. Basi nitaomba sasa wageni walikwa wote kwa pamoja na jinsi tulivyokutana katika ukumbi huu kuandika historia nyingine pendwa kabisa kwa ajili ya Dotto. Basi nitaomba wote kwa pamoja wageni walikwa tusimame.
Wapi vigelegele?
Aba.
Naomba wageni walikwa sasa kuja kucheza naye. Wageni walikwa. Wageni walikwa sasa. Dotto njoo katikati hapa Dotto. Naomba wageni walikwa wote, wageni walikwa
Dotto, usiku wa leo ni usiku special kabisa, usiku maalum, usiku ambao hautajirudia katika maisha yako. Usiku wa leo kila ambao unamuona mahali hapa amekuja kwa ajili yako Dotto. Tafadhali usiku wa leo kuna watu ambao ni special kabisa ambao unaenda kuwatambulisha, aidha kuna watu hawafahamu wakapata kuwafahamu, ndugu zako, wazazi wako. Karibu tafadhali kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Naomba nimtambulishe mama yangu mzazi popote alipo, naomba asimame. Naomba nimtambulishe shangazi yangu popote alipo, naomba asimame. Naomba niwatambulishe mama zangu wakubwa wote popote walipo, naomba wasimame. Bibi yangu popote alipo, naomba asimame. Naomba niwatambulishe shemeji zangu pamoja na wake zao. Naomba niwatambulishe kaka zangu. Naomba niwatambulishe dada zangu popote walipo.
Kidogo nyamaza, hii uchungu uishe, ukiendelea unawapa kichwa hapo.
Abo. Nzuri sana.
Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa
Okay, hapo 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 hapo.
Acha waongee, acha
Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Okay, Dotto, leo ni siku special kabisa kwa ajili yako. Lakini kuna watu ambao wamekufanya we kufika mahali hapa. Watu ambao wamekuwa ni sahihi kwenye maisha yako na wamekubeba nyakati zote mpaka kufika mahali hapa. Hawa si wengine bali ni wazazi wako. Wakati basi ninamwomba mama pamoja na baba, tafadhali naomba sasa DJ niletee watu hawa muhimu kabisa wakapata keki ya upendo kabisa kutoka kwa binti yao mpendwa Dotto. DJ niletee tafadhali watu hao. We, naomba mama. We. We sasa. Aba. Wewe. Hapo. Hapo. Wewe. We. Okay, DJ, asante. Asante DJ. Asante DJ. Dotto, katikati ya watu hawa siwezi nikamjua mama ni nani, lakini wewe wamfahamu. Huyo ni mtu special katika maisha yako ambaye amekubeba ndani ya tumbo lake kwa miezi 9 na amekuwa ni mama ambaye amekulea kwa malezi mazuri mpaka leo umeleta heshima kwake, pia kwako wewe umejiletea heshima. Chukua keki kipande kimoja, mlishe mama yako, ishara kumwambia mama nashukuru kwa malezi yako. DJ, kazini kwako. Wewe mama wewe. Hapo. Wapi makofi na vigelegele? Hapo. Hapo sasa.
Sijasikia vigelegele.
Hilo ni jeshi kubwa, jeshi la wanawake. Tabasamuni basi, tuseme chipsi kuku. Yes, namna hiyo. Aha. Vijana mtakuwa mnajiandaa. Basi DJ nirudishie watu hawa tafadhali. Vijana.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndoa akatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini na wewe ubaki kukaa navyo?
Hapo. Haya, dada zake, mauti zake. Zawadi special namna hii. Hawa ni wazazi wa kiroho wanamfundisha siku zote kwa habari ya kukulia wokovu. Wewe anasema wazazi wangu, Mungu awabariki, mmeendelea katika mazingira ya kumjua Mungu. Hapo hapo sasa. Wewe.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
Amen. Wewe.
Baba mchumba na nataka
Hapo. Chichichi.
jeni ng'ombe ngapi nataka mwambie mjomba
Hapo.
baba mkwe amekaza kumtoza kutoa iwe mpira au mali mambo ya
Wewe. Hapo.
na mkoti wa mjomba
Chichi. Wewe.
kanga ya shangazi nayo iwepo
Wewe.
kwenye ndoa
Wewe. Jamani, mmemuona? Wewe. Hapo.
Baada ya ndoa
Hapo.
Seme bwana harusi wetu mtarajia na upiga mwingi. Shikilia, amependeza hajapendeza? Jamani, Dotto na yetu mpongeza, amejua kuchagua. Uongo kweli? Na yeye amejua kweli kulilia Bwana, na Bwana amemleta yule yule. Ni yeye yule. Okay, Dotto, tafadhali. Okay, mabibi na mabwana, wageni walikwa. Bwana harusi wetu amependeza sana sana sana. Okay, Dotto, usiku wa leo umeenda kumleta huyu ambaye kwako atakuwa baba wa watoto wako, baba wa familia yako, lakini wageni waliko wanatamani kumfahamu anaitwa nani? Tafadhali karibu. Naomba sasa nyinyi wakina miradi yao, naomba sasa mnaweza mkaondoka. Nyinyi wakina miradi yao mnaweza mkaondoka. Asante, asante. Karibu kwa ajili ya kumtambulisha tafadhali. Mashangazi pande zote mbili mtakuwa mnajiandaa. Tukimaliza hapa kwenye chakula nisikie harufu.